Usiache kutabasamu kwa sababu ya unayoyapitia magumu. Muamini Mungu, ipo siku itakuwa yako zamu. Hakuna anayejua ya mbele, kwa hiyo usiwe na mawazo tele. Jitahidi mitihani upasi, weka fikra chanya, siyo hasi. Maisha siyo ya vitu kufosi, bali ni kupambana kwa hatua mpaka uipate nafasi. Nafasi haiji kwa kukaa kulalamika, inakuja pale unapoamua kuinuka. Usijali unapoanguka, maana watu wengi wakitaka kufikiria kwa utulivu hukaa chini, hutafakari ni jambo gani litawaendeleza zaidi maishani. Wakishatambua wataliweka moyoni, watapambana na watafanikiwa. Niamini. Mazito uliyonayo ndiyo mepesi yajayo. Tunaambiwa baada ya dhiki faraja. Kwa hiyo kusikitika haina haja. Una kila sababu ya kuamini mazuri ndani yako, na ili ufanikiwe zaidi, una kila sababu ya kuzikabili changamoto zilizopo ndani yako. Unayoyapitia wewe ndiyo anayoyapitia binadamu mwenzako. Usilalamike wala kuyachukia maisha yako. Sote ni wajaribiwa. Kuna siku maombi yako yatatatuliwa.
Kuna siku maombi yako yatatatuliwa.
No, I say no, don't do that. Look at me, please. Stop crying. Stop crying. Wipe your tears. Keep your heads up. I understand that sometimes dreadful things happen to good people. If you are going through the darkness, it's okay, because that's what gonna make you strong. That's what gonna build your muscles, no matter how hard things seem to be at the moment. Embrace the challenge. Take a step every day and start walking. Don't bother about anything that people are gonna talk about you, my lovely brothers and sisters. Never stop and never pause. Keep God first and believe in what you are doing. You got to look at the mirror and say to your own self that enough is enough. Remember this, my lovely brothers and sisters, that life is 10% on what happened to you and 90% on how you react on it in every circumstance in your life.
That life is 10% on what happened to you and 90% on how you react on it in every circumstance in your life.